Serikali imeongeza kasi katika juhudi za kuwawezesha vijana kupitia mradi wa Nyota ambao unalenga kuwawezesha vijana kiuchumi kwa kuwapatia fedha, mafunzo ya ujuzi na nafasi ya kukuza biashara ndogo ndogo. Na kama anavyotueleza Rose Kaguku, shughuli za kuhakiki waliokuwa wamejisajili zinaendelea katika kaunti tofauti tofauti.
Serikali inaendelea kuonyesha juhudi za kuwawezesha vijana kupitia mradi wa Nyota ambao unashirikiana na Benki ya Dunia, ukilenga kuhakikisha vijana wanajitegemea kwa kupata fedha, mafunzo ya ujuzi na fursa za kukuza biashara ndogondogo ili kupambana na janga la uhaba na ukosefu wa ajira. Kufuatia hayo, Katibu Mkuu wa Mawasiliano Stephen Isaboke ameongoza zoezi la uthibitishaji wa mradi wa Nyota katika kaunti ya Kisii, ambapo amebaini kuwa zaidi ya vijana 804,000 wameripotiwa kujiandikisha kote nchini, huku akisisitiza zoezi hilo ni muhimu katika kuthibitisha utambulisho na kuepuka usajili wa mara mbili.
Over 804,000 youth registered countrywide. For Kisii, about 29,000, just short of 30,000 youth registered. And so today we're here to actually now check validation. So you remember these people registered online using their phones. So because some of these programs are going to include physical people being trained, people being given money to start business. So it was important we validate so that you don't get people either ghost registration or non-existent, or people don't come from the same area, because we want to make sure that the beneficiaries are cut across every ward across the country.
Zoezi hili pia lilifanyika huko Mombasa, ambapo katibu mkuu katika Wizara ya Barabara na Usafiri Mohamed Daghar amesema zoezi litakapokamilika, wale ambao watakuwa wamechaguliwa watapokea shilingi 50,000 kila mmoja, huku akizungumzia kuhusu miradi mingine inayotoa mafunzo kwa vijana.
Once we are done with this verification exercise, the successful applicants will be notified from next week. Each successful applicant will receive a grant of 50,000 Kenya shillings. But this is not the only program that is there. This is not the only program that is there under the Nyota project. We also have different other components of this Nyota project, including the training of over 600,000 youth to the new electronic government procurement system, where youth will be able to be trained and also apply to different available opportunities.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, mbunge wa Gichugu Gisimu Githinji amefichua kuhusu mpango wa Uwezo Fund, mikopo inayotolewa kwa makundi tofauti, huku akihimiza watu kujitokeza kwa wingi ili kufaidika kupitia miradi kama hii inayotolewa na serikali.
Tangu Uwezo ianzishwe, watu wa Gichugu wameweza kunufaika na zaidi ya shilingi milioni 44. Kwa hivyo ni moja ya zile program za bottom up. Kwa hivyo wengi waende wajiandikishe. Tunataka kila mtu akuwe na jambo la kufanya, la kujifaidi na jambo ambalo linaweza kumuinua kiuchumi.
Wawakilishi kutoka makundi tofauti wanaeleza jinsi walivyonufaika kupitia mkopo huo.
Tumeona tutasaidika juu ni mara yetu ya kwanza kupata hizi pesa. Tunaona itatusaidia kwa mambo ya table banking yenye tulikuwa tumepanga.
Sisi wa kina mama tuko na kazi mingi mingi sana, tunaona vile inatusaidia.
Miradi hii inanuia kuhakikisha vijana, wanawake na makundi maalum wanapata nafasi za kujitegemea na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa.
This is one of the
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.